Sitaki kuongea sana, kila mtu nikizani amesikia.
Mwalimu wangu ndio tuendelee hiyo mada, naye si mwingine bali ni Ustaz Kompyuta. Najua.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, mwenye masikio kasikia mwalimu jinsi alivyofundisha mada yake. Kwanza kabisa, yeye alipofika hapa tulifikiri ataingia kwenye Qur'ani athibitishe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tulikuwa tukisubiri hapo tu atoe aya moja kwenye Qur'ani iseme Yesu ni mwana wa Mungu. Leo hapa mngemuonea aibu mwalimu wenu, lakini kwa kuwa kwenye Qur'ani kapita kiujanja, napita hapo hapo, nisomee 2:16 fafanuzi yake. Yeye kasema fafanuzi, kasema Qur'ani isome yenyewe, alafu twende fafanuzi. Katika mbili anza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Safi kabisa. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, anasemaje? Makafiri wanasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, amejifanyia mtoto. Amepambana na hii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amepambana na jambo hilo, bali viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, viumbe vyake tu hivyo vilivyomo ulimwenguni ndiyo vinakuwaga na tabia ya kuzaa, si watoto wake. Kwa hivyo Mungu hana mtoto. Kashindwa kuelewa Kiswahili. Isome fafanuzi yake. Inasema, inasemaje? Ufafanuzi wake, huyu shekhe ananukuu maneno ya Wakristo katika fafanuzi. Endelea. 116, 216 ufafanuzi wake inasema, inasemaje? Maandiko yanasema nini? Naendelea kusoma na inasema hivi, anasema ndio. Katika 216 fafanuzi 216 inasema nini? Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu, wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe, Mwenyezi Mungu amemwita kama ilivyo katika vitabu vyao, kama ilivyo katika vitabu vyao. Lakini ukisoma vitabu vyao utaona ndio Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu. Kashindwa kuelewa. Takbir. Allahu Akbar. Kwa hivyo shekhe anasema Wakristo ndio wanadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sana nukuu nyinyi makafiri. Nyinyi makafiri ndio mnadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu alipokuja hapa mimi nilifurahi sana. Kwanza kasema 16:18 kitabu cha Kutoka, ushahidi wa mtu mmoja haufai kupatikana ushahidi wa watu wawili. Alafu tulikuwa tunasubiri ushahidi wa watu wawili. Kwanza kamnukuu Petro, soma 16:13, hiyo hiyo Mathayo, soma katika 16:13.
16:13 inasema Andiko inaendelea kusema.
nini?
Ile sauti ilikuwa ni ya Mungu. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ukiwa mwongo usijisahau. Wakolosai 2:4. Huyu mwongo huyu. 2:4 Wakolosai.
Katika 2:4 Wakolosai inasema, nasema neno hili, mtu asije akawadanganya,
Inasemaje? Nini? Ninyi wa Kristo, mtu asije akawadanganya
kwa maneno ya kuwashawishi,
kwa maneno ya kushawishi, maana
maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini yuko pamoja nanyi kwa roho.
ndiyo, lakini Basi mtu asije kuwadanganya kwa maneno ya kushawishi, kama huyu NDACHA anakuja hapa kutushawishi tuseme ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alafu akaja akatoa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:15. Soma hiyo, hatuachi kitu hapo. Kila andiko uliokosa mimi napitia hapo hapo.
4:15 anasema, Waraka wa kwanza 4 6:15 anasema, Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Nini? Ndio. Nasemaje? Kila akiria kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nini?
Mungu ndani yake,
Basi Mungu yukaa ndani yake.
Inasema naye ndani ya Mungu, nasi tulifahamu pendo lililo nalo.
Nini? Naye ndani ya Mungu, nasi Basi huyu kasema hapa, Yohana anasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndivyo anavyosema yeye. Kwa hivyo hebu nisomee 5:75 Qur'an. Tunafundisha basi Qur'ani. Soma hiyo 5:75.
5:75 inasema,
Masihi mwana wa Maryam,
mwana wa Maryam, si chochote.
Ngoja kidogo, twende taratibu taratibu. Soma kwanza, anza tena.
Masihi mwana wa Maryam,
Masihi ngoja, Masihi mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Watu wote mnamsikia hapa, Masihi ni mwana nani?
Mwana wa Mariamu.
Huyu anakuja kutuambia Yesu, Masihi Yesu ni mwana nani?
Mwana wa Mungu.
Hebu tuulize tena Biblia. Tunamjua Yesu ni mwana wa nani? 6:2. Marko,
Katika 6:2 Marko anasema,
inasemaje?
6:2 6:3 mheshimiwa,
Ehe, huyu aya 2.
Huyu si yule seremala,
Huyu si yule seremala Watu wa Biblia wanamjua Yesu ni yule seremala mwana wa nani?
mwana wa Mariamu? Mwana wa Mariamu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mariamu.
Takbir! Allahu Akbar. Biblia inasema Yesu ni nani? Mwana wa Mariamu. Qur'ani inasema Yesu ni nani? Mwana wa Mariamu. Yeye peke yake anakuja na majini ndio wanakuja kutuambia hapa Yesu ni mwana wa Mungu. Na watu wasiokuwa na elimu ndio wanatufundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Tuletewe wasome tu hapa. Tunatuletea Petro na Yohana, wala hawajasoma kama wewe hujasoma. Wewe hujasoma, alafu unakwenda kwa watu ambao hawajasoma na wakutetea Yesu ni mwana wa Mungu. Leta hapa wasome, waseme Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea sasa.
Anamsingizia Mwenyezi Mungu.
Anamsingizia Mwenyezi Mungu. Bongo. Andiko inasema yeye alitaka tumwambie wewe ni mwongo. Kweli wewe ni mwongo. Yesu mwenyewe anajulikana ya kwamba ni Masihi mwana wa Mariamu. Wewe unakuja unasema ni mwana wa Mungu, kati wewe na kitabu tufuate gani? Aha, endelea. Qur'ani 112:1.
Inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema Sema, sema, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Nini? Sema, sema. Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ndiye anayekusudiwa, Mwenyezi Mungu tu, ndiye anayestahili kukusudiwa,
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa. Mwenyezi Mungu tu yeye ndiye anayestahili kukusudiwa
na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba Na kumtegemea.
na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa,
Yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa, yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa, ehe, wala hakuzaliwa,
hakuzaa, hakuzaa, wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye.
Wala hana wa kufanana naye.
Hata mmoja.
Yaani Mwenyezi Mungu hazai wala hazaliwi. Wewe kama Mungu wako kazaa, huyo ni wako wewe, sio wa kwetu. Vipi unakuja hapo kutuambia Yesu ni mwana wa Mungu? Elimu hiyo kakupa nani? Unakuja kutuletea watu wasiokuwa na elimu na majini ndio wanakuja kukuambia Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe unasema ndio, ndio unakuja kuwatangazia watu. Kwani Yohana ni baba yako? Yohana sio baba yako wala sio mwalimu wako. Yeye mwenyewe alikuwa hana elimu kwa Biblia. Biblia ndio imesema, sio mimi. Haya, turudi kwenye Qur'ani 9:30. Katika inasema.
9:30 inasema,
Dakika 5 inasalia mwalimu, dakika 5 inasalia.
Wakristo mkono juu. Haina shida. Wakristo muinue mkono juu. Na Wakristo wanasema,
Wakristo wanasema Masihi yani Isa bin Maryam,
na Wakristo wanasema Masihi Isa mwana wa Mariamu
yani wanasema ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao,
Hayo ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao kama wakina Ndacha, pasipo kuyapima
kuyapima wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe hawa kina Ndacha wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, angamiza wanaiga Yesu namna gani hao?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Basi kumbe wakina Ndacha wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao, na hao hawana elimu juu ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio unakuja hapo unatuletea maandiko ya uongo na ukweli, unapachika tu Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Tuletee wasomi hapa wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu. Basi haya maneno yao ni makali kabisa. Nawaambieni ukweli. Hivi niwaulize, Mariamu, hebu sema kwanza Mathayo 1:18.
Katika Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Inasemaje? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Maria mama yake
Mariamu mama yake.
alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Basi Mariamu ni mama yake nani? Watu wote mliokuwa na masikio hapo. Mariamu ni mama yake nani? Mtoto akizaliwa jina anatakiwa apewe na mama yake. Wewe unaitwa Khadija, wewe unaitwa Anania. Wapi Mariamu kamtangaza mwanawe ya kwamba Yesu huyu mwanangu mimi ni mwana wa Mungu? Tunataka andiko. Alafu akaja hapo kusema Muhammad peke yake ndiye aliyesema Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kweli. Kwenye Qur'ani Muhammad anasema Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Yeye Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, hawezi kuwa na mwana. Nisomee Qur'ani, chapa hapo Qur'ani 19:88.
katika 19
88. Hapa tubahatishi. Kama mimi naongopa aje arudie maandiko yangu hapo.
katika 19:38 inasema,
Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, hawezi kuwa na mwana. Endelea.
na makafiri husema
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ajifanyia mtoto.
Kwenye Qur'ani tunaona makafiri tu ndio wanasema. Makafiri mkono juu. Makafiri mkono juu. Wote haya semeni ashhadu. Wanakataa. Basi mkome kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu Qur'ani inasema makafiri. Hapo kwenye Qur'ani tunaona tu makafiri ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na majini na watu wasiokuwa na elimu. Watu wangapi? Watatu. Watu wasiokuwa na elimu wanamtetea Yesu ni mwana wa Mungu, na majini wapepo wachafu ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na watu wasiokuwa na elimu ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio mwalimu alipokuja hapa kawaleta hao. Endelea, makafiri wanasema
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
nini? Mwenyezi Mungu
Bila shaka
ngoja. Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi, haleluya. Mkasema amina. Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa hivi mnakataa. Sio nyinyi makafiri? Kama nyinyi sio makafiri basi naona leo hapa muhadhara watu wote wamesilimu. Wanaosema Yesu mwana wa Mungu mkono juu. Sasa Qur'ani inawaita nyinyi ni makafiri. Kwa nini msikubali kuitwa makafiri? Takbir! Takbir! Takbir!
wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wale ni wakina nani?
Ananiangalia na alifikiri tutamwonea huruma. Kama ulifikiri maji hapa ni machache, kwa hivyo kwa taarifa yako maji ni mengi.
Mwalimu, dakika 1 inasalia.
Dakika moja nyingi hiyo. Endelea.
Inasema bila shaka meleta jambo lichukizalo kabisa kwa
Nini? Bila shaka huyu ameleta jambo lichukizalo kabisa.
zinakaribia mbingu kutatuka
Mbingu zinakaribia kupasuka kwa tamko hilo,
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka,
na ardhi yakaribia kupasuka, na
na milima kuanguka
milima inakaribia kuanguka.
ikakatika katika vipande vipande.
Ndiyo, na nini?
Naam, na inasema kwa kule kudai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa kuwa kudai ya kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Yaani kusema tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, basi hilo ni jambo la kuchukiza. Tunamuuliza Yesu, Yesu, wewe ulipokuwa duniani ulisema wewe unaitwa nani? Mwana wa Mungu au nani? Yohana 1:9.
Ustazi, umemaliza dakika zako, imeisha dakika zako 20.
Zimeisha, lakini kimeeleweka, tumempatia Ya kutosha, maji mengi sio machache.
Dakika zako 20 ume.